Kuna yani kwanza kitu cha kushangaza kwanza, tumetumika kwanza na mtu ambaye tofauti, sijui kama kuna mtu mwingine ashaweza kutumika na video vixen ni mzungu hapa kambini.
Alright, mambo vipi, what's up? Ni Yes Wilonja tena hapa. Karibu kwenye kipindi chetu cha maisha na mziki. Siku ya leo tumeamua kutembelea HT Company na kwa kufika hapa tumemkuta pia mwimbaji mashuhuri Tarzan na yuko hapa na director mkubwa pia wa company ya HT wakiwa wanafanya kazi au wakiongea, na siku ya leo tutajua kazi iliyopo, labda kuna kitu kipya kitakachokuja. Mambo vipi kaka?
Salama kaka, kama kawaida.
Mambo yanaendaje? Mambo vipi kaka?
Freshman.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa.
Tunaona kwamba huko hapa kwenye HT Company, vipi, kuna kitu kipya?
Ya, kuna kitu kipya ambacho natatoboa, yani kinakosa ni video tunatatia kwenye mtandao.
Labda baada ya mimi kusema HT Company, labda unaweza ukawaza ya kwamba ni company ya kutengeneza umeme, labda inahusika na kutengeneza maji. Sio hivyo. Company HT yenyewe inahusika na inapiga picha za kinoma, inatengeneza video, brand kubwa hapa, na huyu nayemuona hapa ndiye director mkubwa wa HT Company. Kaka, vipi, tunaweza tukiongelea HT Company kidogo?
Ya, kama kawaida.
HT Company inamaanisha nini?
High Technology Company.
High Technology Company. Kwa nini mmechagua hilo jina la High Technology Company?
Okay, High Technology Company ni kiufupi tumechagua kwamba tunapenda tuweze kuonesha kazi ya hali ya juu kama jinsi ambavyo mnasikia jina yenyewe inasema. Yeah.
Na kazi tunayoendelea kuiona ni hali ya juu kabisa, maana ni kazi kubwa. Kwa vifaa mnavyovitumia vipi, vimetokea hapa kambini Dzaleka au vimetoka nje ya Malawi?
Ya, hapana, vifaa vingi ambavyo tunatumia vimetoka nje ya Malawi.
Nje ya Malawi.
Yeah.
Na kwa kazi mnayoendelea kuifanya, vipi, kuna changamoto mnayoendelea kuipitia nyinyi kama HT Company?
Ya, niseme kwamba changamoto haiwagi na kosa, lakini kungambo ya vyombo tuko vizuri, lakini changamoto haiwagi na kosa.
Kwa kazi nyingi tunakuona wewe kama director mkuu. Je, unakuwa unaivaa ile nguo tu au wewe ni assistant director?
Hamna, mimi sio assistance. Kwamba kama nimevaa assistance ni kama vile ambavyo naona unaweza ukavaa nguo tu yenye ambayo inaandikiwa kwa jina lolote. Unaona, lakini mimi ni director.
Vipi, ni kitu gani unachokienjoy kwa kazi hii ya kushuti video au kupiga picha? Maana tunaona picha, kuna picha moja hapo ulipiga hapa nyuma nyuma, kuna mtu anaitwa kama Carlos hivi, umempiga picha kali sana. Na vile vile kuna wimbo wa msanii fulani tuliona akasema alitumika na HT Company, tukasema kwamba lazima tuitembelee company hiyo. Vipi, ni kitu gani unachokienjoy kwa kufanya kazi hii?
Kiukweli mimi kama niko nafanya kazi na enjoy sana. Ya kwanza kama mimi niko nafanya kazi nasahaulika stress. Unaona? Kama kuna mtu ambaye ameniumiza, nikiwa nafanya kazi kabisa hapo, kila kitu nakuwa nimesahaulika. Nakuwa niko na enjoy ile moment ya kazi tu.
Ni nini kilichokuingiza kwenye kazi hii ya kupiga picha au kushika video?
Okay. Kiukweli mimi before nianze kwanza hii kazi, nimeanza kwanza kupenda usanii. Nimependa usanii, nikapima kuimba, lakini kuimba nikaona kwamba sio yangu.
Sio vitu vyako.
Lakini nikaona kwamba kuliko mimi niimbe, bora ni direct mwenzangu. Unaona? Afanye kile kitu ambacho kitaona kama kitatoka vizuri. Mambo kama na haya.
Tunaona ya kwamba msanii pia naye yupo hapa. Je, amekuja kutembelea, mna undugu au kuna kitu ambacho tukisubiria au tukitarajia?
Okay, so kama kazi ishakuwa, hapo tayari na undugu unakuwa ushaingia. Hivi tumetumika naye na hatukuanzia kutumika naye, bali tulianza kwanza ule ukaribu. Ule ukaribu umeanza afu ndo na kazi kaja kutokea. Na hapa sasa ni familia tu.
Ukimaanisha kwamba Tarzan yupo hapa kwa sababu ya kazi.
Tarzan yuko hapa kwa sababu ya kazi na sio kwa sababu tu ya kazi, lakini hata familia. Anaweza kapenda yeye mwenyewe, anaweza kata anatembelea hapa kazini. Hata mimi pia nikipenda najua kwa sababu yeye pekee ana ofisi yake, nikipenda napenda naweza kaenda kumtembelea hata ofisini kwake. Mambo kama na hayo.
Tarzan. Tunaona ya kwamba umepoa sana mjini YouTube au sikiliki au Facebook au sikiliki. Vipi, shida nini kaka?
Ya, hakuna shida, but unaona hii kimuziki yetu ilifaa kusaidiana. Ya, kwa hiyo nakuwa na muziki ya bado ingalia kidogo sana. Ya, so unaona kutoboa muziki wa video, yani ifo ya ujitafute kwanza. Ya, kwa hiyo niliamua kufanya hii video ya, naona ni video inaweza ikanipushi. Ya, na ndio maana nikasema kwamba nikishaitia kwenye YouTube kwenye TikTok, kwenye yani social media, naona kabisa itakuwa unyama.
Kwa sasa hivi una video ngapi?
Kwa sasa hivi nakuwa na video 5.
5.
Ya.
Vipi, tutarajie video nyingine jipya au nyipya wakati gani au mnamo mwaka gani?
Ya, mwa hii mwezi, na sio mwa hii mwezi, hii wiki yetu kwa hiyo kabisa muziki utaingia kwenye YouTube.
Vipi, kuna kazi nyipya ulioifanya?
Ya, ndio.
Umeifanya na nani?
Ya, kuna ya, hapa mtaona kwenye mtandao.
Unajua lazima kwanza tuiongelee kazi kwa sababu wadau wawe na pressure na waipende kuiona kazi hiyo. Sasa tuambie kaka, umefanya kazi mwenyewe au kuna mtu uliyemshirikisha kwa kazi yako?
Ya, kwa hiyo naweza sema kwamba nilifanya kazi kwa mie peke me, unaona batu wa mingi wakishaona kazi ambao unapenda ilifo banafanya ule usaidiano. Ya, kuna mwenye nilichezesha na Angel alinisaidia kufanya hiyo kazi. Ya.
So ukimaanisha kwamba wimbo uliuimba wewe mwenyewe lakini kuna watu uliowashirikisha. Kabla tujafika hapo, unajua kwa kufanya wimbo uingie studio, vile vile umkute director hapa ambaye ni Jonathan au Jona K, unaweza ukamuita jina hilo, sio vibaya. Kwa kufikia pia kumtafuta, unajua ni pesa nayo inayotumika hapa. Ni pesa ngapi ulioitumika au ulio spend au ulioitumia kwa kutoa wimbo huu ambao unasema tutarajie Ijumaa, siku ya kwanza?
Ya, kwa hiyo naweza sema kwamba okay, sero kufutana na video inakuwa bei sana. Ya, sio rahisi kabisa. Na ukishapenda ukisema kwamba mimi nahitaji video mzuri kabisa, video kali. Ya, hapo kabisa unajiachia wewe mwenyewe ukasema kweli acha niachie makuta kabisa na mie nigombanie kitu changu kikue poa.
Ni pesa ngapi ulioiweka kwa kutengeneza video?
Ya, kwa hiyo ni siri yetu, siwezi semea hapa kama
Chana kidogo kaka, inaweza ikafika 50 Malawi kwacha?
ya.
50,000.
Hapana, siwezi sema hiyo ni siri yetu.
Vipi na kwa kazi uliofanya nayo na HT Company, vipi ulirizika au kuna mambo waliofanya ambayo sio mazuri kwa upande wako?
Ya, nilizika sana tena, hongera kabisa, Mungu awabariki. Ya.
Kufuatana na kazi ya director Jona K au labda tumweke ndani ya HT Company, je, tofauti na madirector wengine kambini, uliona utofauti gani ulipofanya nao kazi hii?
Ya, naona tofauti kabisa, wa jamaa kabisa wanaweza kabisa, wanajua kabisa utofauti huko. Ya, naweza sema kabisa banifurahisha kisi bali nishi video yangu na kisi naona kabisa, yani ni video kali kabisa. Ya.
Kwa kazi uliyoifanya ambayo unasema kwamba tuitarajie Monday au Lendi au siku ya kwanza au Jumatatu, kazi hiyo itakuwa na ubora gani ambayo itatofautisha wewe na wasanii wengine?
Ya, kwa hiyo naweza sema video tuisubirie Monday. Ya, Monday kabisa naweza sema video itakuwa kwenye mtandao. Ya.
Itakuwa na ubora gani ambao utakuwa tofauti na waimbaji wengine?
Ya, ubora naweza sema kwamba kabisa siwezi semea hapa, na mkishangia kwenye mtandao nikishaitia kwanza hadharani ndio mtasema kabisa upeti hongera sana kabisa. Juu nilifanya kitu cha maana kila mtu awaye fikia ukifanya.
Vipi, kwa nini amkutengeneza coming soon? Kwa sababu watu wapate kionjo.
Ya, coming soon iko kabisa na tuliacha kwenye mtandao, watu mingi ashawahi ona. Ya, ipo kabisa.
Wimbo huo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Jodi.
Na ikimaanisha nini?
Inamaanisha yani okay, ni wimbo wa mapenzi. Unaona wimbo wa mapenzi kusema kwamba kuna mtu fulani unaimbia. Ya, mie nikaamua kusema acha nikatie jina ya mtu fulani ambao naimbia nyimbo.
Oh, so ukimaanisha kwamba kwa wimbo huu ulioufanya Jodi wa ulimtaja mpenzi wako.
Ya, nilimtaja.
So ni jina la mpenzi wako.
Ya. Okay, naweza sema kwamba okay, ya ni mpenzi wangu ya.
Ni Anajiogopa, hajiamini eh?
Unajiogopa ni?
Hapana, sijiogopi.
Toboa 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 mwako mato juu kama.
Ya, sijiogopi, sijiogopi kabisa.
So kwa hali ya kazi hii unayoifanya, changamoto gani unayoipitia? Maana tumesikia una kwenye mjini YouTube una nyimbo 5 mpaka sasa hivi. Huu wimbo ukitoka ndo utakuwa wimbo wa 6. Vipi, kwa nini unatembea polepole?
Ya, naweza sema kwamba kuna vitu fulani fulani vilikuwa vinaingia mnjia me kwa sasa kabisa, yani nishakuwa tayari naingia juu, nakuwa na kipaji kabisa cha kuimba hivi kabisa, naanza kazi, nataanza kazi kwa kuimba kabisa, kila kitu kitakuwa poa.
Baada ya wimbo Jody kutoka, tutarajie kolabo gani kubwa ya wewe na msanii yoyote yule?
Ya, nahitaji kabisa collab wasanii, siwezi semea hapa me.
Sema, sema, toboa chupa baba.
Hapana, hapana, mtaona, mtaona. Ya, nahitaji kabisa collab na msanii ya hawa ndugu zangu hapa na wengine, ya kila kitu kitakuwa poa. Ya.
HT Company, labda tuongee na director. Kazi ya Jody tunaisikia hapa kusema kwamba itatoka siku ya kwanza au Monday, wengine wanasema Lendi na wengine wanasema Jumatatu. Kazi hii ulioifanya na Tarzan umeionaje?
Okay. Kazi kabisa niseme kama nimeipata mo changamoto kidogo.
Kwa nini?
Okay, changamoto kwa sababu unaona kwenye ambapo tumekuwa tumetumikia mambo ya usafiri, unaona ilikuwa inatusumbua kidogo. Lakini licha ya hayo yote, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kimeendeka vizuri. Kazi imetendeka vizuri kabisa.
Unajua kuna wasanii wengine ukimwambia kaa hivi unaofanya hichi, unamwambia kaa hivi yeye anakaa hivi, ukimwambia kaa hivi yeye anakaa hivi. Vipi haja kuchanganya tofauti na wasanii wengine?
Okay, so kwa hiyo hapo sina kwa kila msanii kitu inakuwa ikimsumbua, unaona. Na kama wewe director ndio kumfanya aweze kufanya kile kitu chenye ambacho wewe unapenda, unaona. Mi niseme kwamba mwanzo aliweza kunisumbua kidogo, lakini sasa tumechukua image ya mwanzo, lakini kwa image za kufuatia zote alikuwa ashanielewa yeye mwenyewe kwanza, ashajinisikia, ashapenda kwamba tunafanya ni kazi yenye ambayo tunataka ikuwe vizuri.
Wewe kama director mkubwa, ni kitu gani ulicho nacho ambacho iko tofauti na madirector wengine ambacho ukifanya unajihisi hiki kitu ni cha kipekee?
Kaka, kitu cha kwanza chenye ambacho mimi nakuaga nacho ni uelewa. Nawaga naelewa sana mtu. Unaona? Hata kama unaweza kuwa hauko vizuri, mimi sitaenda na ile mood yako wewe, hapana. Inabidi mimi ni change, inabidi mimi nikuelewe. Kama mimi sikukuelewa wewe, hautafanya kazi. Unaona? Na kitu nawaga nafanya kwanza mambo vingine vyote, nawaga nachoka kwanza mimi mwenyewe kwanza najivua kwanza hasira naitia pembeni. Unaona? Hapo ndo tunaingia mambo ya kazi.
Ndio unaanza kucheka cheka.
Ndio. Tunacheka, tunaongea mambo kama na hayo. Unaona?
Sasa akikusumbua umpige hata makofi?
Ah, so hapo nikimpiga kofi mtu anaharibu. Mtu anajaribia kazi mwenyewe. Kwa sababu sasa mdirect na wakati mimi pekee nishampiga kibao. Itawezekana? Haitawezekana. Inabidi akue out of mood. Yeah.
Kwa kazi hii unayoendelea kuifanya ni wasanii wangapi wa hapa kambini ambao nyinyi kama HT Company mmeshawahi kutumika nao, wasanii wakubwa walio na jina tofauti na Tarzan, kwa sababu kazi yake tuna matumaini itatoka siku ya kwanza hapa Jumatatu hapa.
Okay. Okay, niseme kwamba kwenye HT Company kwa sasa tulikuwa tunatumika ndo mbele, lakini tulikuwa tushakuwa na muda mrefu tuko na ukimya juu ya tatizo ya vyombo. Hivi niseme kwamba Tarzan ndio msanii wa kwanza ambaye tunatumika naye kwa sasa kwenye muziki kwa hii kipindi. Tuliwahi kutumika muziki mingi huko mbele, lakini hapa sasa ndo tunaanza tena.
Ukimaanisha kwamba HT Company ilikuwepo
Ilikuwepo toka zamani.
kuanzia mwaka gani ndio HT Company ilianzishwa?
HT Company niseme kwamba ni ya toka zamani, toka enzi hizo, toka 2014
Mwaka wa 2014.
14 HT Company iko hapa.
Nani mwanzilishi wa HT Company?
Okay, niseme kwamba mwanzilishi wa HT Company ni Deba Mix, lakini kwa sasa hayuko hapa kambini, yupo Norway. Ndio mwenye ambaye mwanzilishi wa HT Company. Niseme kwamba hakuna hata mtoto mmoja mwenye ambaye anaweza kuwa mfahamu hapa. Unaona? Lakini kwa sasa yeye akawa ameondoka, nikawa nimebaki na ile sehemu.
Vipi, haoni kama ni changamoto kufanya kazi ya mtu ambaye hayupo, muda mwingine kutakuwa hakuna uaminifu, hauioni hiyo?
Hapana, uaminifu upo. Unaona, uaminifu upo kabisa kama wote. Okay, HT Company hicho kipindi imeanza. Tumeanza zamani, najua kwamba kwa watu ambao wanazoea kambi ilikuwa ingaliki ya tumajani majani hivi. Unaingia mu studio unaenda na unama hivi. Hapo tungaza tunatumisha ka kompyuta Ilikuwa kalikuwa ni ka laptop. Ka laptop kako huku, yani ka screen kako huku. Yani unatumikisha, yani unaikaa hapa hivi screen iko huku. Yani unatumikisha ni hapa. Unaona? Hivyo na hivyo, lakini tumekuwa tumeanzia kwa mambo ya kufanya nini, ya kusendi mamiziki, masimu, mamrekadi, mambo kama na tunaweka ma application masimu. So gisi siku zimeenda zinasogea mbele, Mungu akaenda na bless pole pole, tukaenda inabadilika, tukaingiza PS2, tukawa tunacheza PS2, tukaingiza PS, tukaingiza Xbox, unaona Xbox ya hivyo. So tukasogea tena mbele kidogo PS3, hivyo na hivyo PS4 nini, ndio tukaenda tunapanda pole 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 mpaka hadi gisi tumefikia kwa hii kiwango, lakini tunashukuru Mungu kwa gisi tunafikia hapa.
Na mtu akihitaji kutumika na nyinyi kama HT Company, ni pesa ngapi ambayo inahitajika iweke chini ili kazi ifanyike?
Okay, kama gisi ambavyo tunazoea, tunaona kama kazi ya mziki ndugu yangu ustani ni kazi kabisa. Kama hauna mkwanja, kama hauna sasampa, ustani naye.
Lakini usisahau kama kuna waimbaji wengine hapa wanafanya kazi lakini hawana pesa. Ni waimbaji wanahitaji kufanya kazi kwa sababu ni kitu ambacho iko ndani mwao, lakini hawana pesa. So hiyo nayo inakuwaje hiyo? Lakini msisahau kama tuko kambini hapa.
Of course tupo kambini eti, lakini kazi ya video sioni kwamba mtu ametoa video na kwamba na wewe tamani. Hapana. Ukipenda kufanya video yenye kama hauna mkwanja inakuwa ni tamaa. Okay, kama anamaanisha kwamba nasema hivyo, nijua ni kuna baadhi ya vitu vinahitajika mle ndani mu video viweze kulipiwa. Unaona? Sasa kama hauna pesa utafanyaje? Naweza kuwa niko tayari kutumika bure, lakini kuna wenye ambao hawatakubali kutumika bure. Unaona? Kwa sababu sisi madirector wanatuambia kwamba nyie mnakulaga hela sana.
Mnakula pesa kweli.
Mnakula pesa sana. Siwezi nikakataa kama sikulagi pesa, lakini kama nakula pesa, unaweza kujikuta mimi nakula pesa zenye mimi ndakula ziko chini ya mwenye amenyanyua hata genset. Unaona? Lakini juu ya ile yote, juu ya kujitolea tufanye kazi ile tu. Yeah.
Sasa kwa sababu labda niseme bado hujajibu. Mtu akihitaji kufanya kazi na nyinyi kama HT Company, aweke pesa ngapi ili afanye nanyi kazi?
Okay, niseme kwamba nikiweza kutaja hapa kiwango cha pesa ndakuwa nimekosea. Unaona? Sema tu kama upo tayari kufanya video, uko tayari kufanya kazi, tusogelee, tuangalie vitu gani vinahitajika kwenye video yako, tuweze kupangiliana budget, tuone ya kwamba hivi vitabeba gharama ngapi, vitachukua gharama ngapi, mambo kama na hayo.
Na wakati kunapokuwa kazi au kazi ikiwa na gharama fulani, je, hiyo pesa mnapewa nyinyi au yeye ndo anakuwa anaitembeza kwa kazi?
Okay, ni mambo mawili. Kama sasa unapenda sisi wenyewe tusimamie kila kitu, vinawezekana. Lakini kama unapenda wewe mwenyewe usimamie, haina shida.
Wimbo wa Tarzan ambao utatoka Monday au Jumatatu au Lendi, huo wimbo aliwapa pesa kwa nyinyi kusimamia kila kitu au yeye ndo alisimamia?
Okay, niseme kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo tumesimamia na vingine akasimamia mwenyewe.
Kwa mtazamo wako tu, jinsi unavyoona wimbo huu, kwa jinsi mlivyotembea, ni pesa ngapi aliyoiweka chini?
Kaka ametoa sasa mpa.
Ametoa sasampa.
Ametoa mkwanja kabisa kaka, anasema mimi nampa kwanza mkono aongere sana. Unaona?
Hongera.
Nampa hongera. Kwa sababu kwa jinsi ambavyo tumetumika mle ndani, kuna yani kwanza kitu cha kushangaza kwanza. Tumetumika kwanza na mtu ambaye tofauti, sijui kama kuna mtu mwingine ashaweza kutumika na video vixen ni mzungu hapa kambini.
Ukimaanisha kwamba mmetumika na mzungu kutoka Ulaya.
Mimi nakwambia kwamba tofauti hakuna, sijui kama kuna mtu mwingine ashaweza kutumika na video vixen ni mzungu hapa.
Labda hapo hapo kuna mambo mengine unaweza ukapendezesha ukaweka vizuri. Kaka, vipi ulitumika na mzungu?
Yeah. Ndiyo kabisa, hiyo ni ukweli kabisa.
Huyo mzungu ulimpatapataje?
Ya, naweza sema kwamba unaona, ya naweza sema ni mapenzi mapenzi ndiyo, ya.
Ulimpata kimapenzi mapenzi. Kwa kufanya kazi sasa ili umuingize kikazi, vipi ulimlipa pesa au mlifanya kwa bure tu?
Ya, kwa kufanya kazi, naweza sema kwamba kuna vitu fulani fulani alinisaidia yeye mume kwa hiyo kuhusu kwa hii video kabisa, tu makuta sana kabisa.
Ukimaanisha kwamba ulitumika na mzungu lakini haujamlipa chochote.
Ya, nishakwambia yani nimpata kwa kimapenzi.
Mapenzi na hujamlipa chochote kaka.
Ya, ndo hiyo kabisa.
So labda turudi nyuma kidogo kwa kazi yote uliyoifanya ya wimbo huu ambao tutarajia hapa karibuni, unaweza kuwa umeharibu pesa ngapi?
Ya, naweza sema nishapoteza makuta me, kwa hiyo tunasubiri kwanza hii video, naona njo itakuwa unyama kuliko zingine.
Kwa video hii ya Jody itakayotoka Lendi, wengine wanasema Monday, wengine wanasema Jumatatu au siku ya kwanza.
Ya.
So ukimaanisha kwamba tutarajie wimbo huu utakuwa ni mafuta.
Ewa, naweza sema kwamba muziki utakuwa kabisa supu, yani ni supu.
Director, producer gani uliyofanya naye kazi hii?
Ya. Oh, kuna director nishawahi fanya kazi naye me haiko mkambi. Ya.
Tunaongelea pointi ya wimbo wenyewe ambao utatoka siku ya kwanza, ulitumika na producer gani?
Ya, nitumika na producer Jonathan hapa.
Tunaongelea kwa pointi ya wimbo
Ya wimbo, ya. Naweza sema ni producer naweza Junior Beat.
Junior Beat.
Ya.
Ulirizika na kazi aliyoifanya?
Ewa, nilizika sana kabisa, nilizika sana, ongela kabisa.
Ambia kitu kimoja watazamaji kuhusu wimbo huu wa Jody kwa jinsi unavyotazama wewe kama wewe, kwa sababu milioni 2 sio pesa ya kitoto. Watu watarajie kuona nini hapa?
Okay, kitu naweza nikasema tutarajie kitu kizuri. Yaani nyie kaeni tu kwenye mtandao msubirie kitu kizuri kinakuja. Yeah.
Na baada ya kazi hii ya Tarzan, hakuna kazi nyingine ambayo umeshaifanya wakati mlipoizindua HT Company?
Yeah, na hapa karibuni tu punde tumebakia mama na siku kama ni 4 ama 5. Tumekuwa na nyingine kazi kubwa ambayo inakuja kubwa sana.
Msanii gani wewe?
Wapo hapa kambini tu.
Nani baba?
Wapo hapa kambini. Wapo hapa kambini. Tulieni tu, mtulie mtaona.
Tubaki mkao wa kula.
Yeah.
Kaka, vipi unatumia mitandao ya kijamii?
Mkuwe tayari.
Ya, natumia mtandao.
Kwa majina?
Ya, Tarzan.
Tarzan.
Ya.
Wimbo utakuwa hewani Jumatatu saa ngapi?
Ya, utakuwa saa 12.
Saa 12.
Ya, ndio tuachia kabisa kwenye mtandao.
Kwenye mitandao yote itakuwa tayari.
Ya, ndio kabisa.
Vipi, waambie watazamaji wanaokutazama, watu wanaokufuatilia.
Ya, naweza sema kwamba kabisa karibuni sie wote tukutane kwenye mtandao, ku TikTok, ku YouTube, Facebook. Ya, tusaidiane kupushi, kufollow, ya vitu kama hivyo.
Tupe basi kionjo cha wimbo wa Jody kidogo.
Ya, naweza sema kapela.
Yes, kapela.
I see the way you moving through every day, every day, with a kindness in your heart that light the way. Oh na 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 na, but I did love you. Still for there was enough day. It's more things you give me. Yeah.
Baba, nasikia kama Kinigeria, kama kizungu kizungu, kama lugha ya Kimombo hivi. Vipi Kiingereza?
Kiingereza baba. Yeah.
Na sijaokota hata kidogo hapo.
Kigeni hapo.
Vipi, umeokota?
Hapo. Okay, nimeelewa tu.
Umeelewa?
Yeah, nimeokota.
Lakini mimi sijaokota chochote. Mtazamaji wa Revolution, tulikuwa naye director mkubwa anayechukua au anayeongoza HT Company ambayo imeanzishwa hapa juzi juzi hapa na ikazima tena, na baada ya kuzima na hivi tena wamekuja, wapo dimbani na matumaini ya kwamba kuna madirector wanaofanya kazi na wanaona ya kwamba muda wote wanaweza wakafanya kazi, lakini mjue ya kwamba HT Company tena imerudi na imekuja kuchukua nafasi yake. Na vile vile tena tumemkuta hapa Tarzan, naye pia anafuatilia kazi yake, naye pia amesema kwamba kuna kazi ambayo alikuwa anaifuatilia, maana ni msanii mkubwa na afanyi tena kazi hapa kambini, anafanya nje ya kambi, maana kufuatana na level ambazo alizo nazo ni level kubwa. Sasa anafuatilia kazi na kuna kazi aliyoona aifanye na HT Company, na kazi hiyo inatoka Jumatatu. Tukae mkao wa kula, ufuatilie wimbo huo, sio rahisi, maana kuna nyimbo nyingi zimetoka hapa kambini, lakini hakuna aliyefanya na mzungu kutoka Ulaya, kutoka Uingereza bwana, lakini yeye ametoa mzungu kutoka Ulaya, kutoka Uingereza, na akafika hapa na akafanya naye kazi. Location ni kali, mavazi kali, na kila kitu alichokifanya ni kikali. Tukae mkao wa kula na usikose kutufuatilia, kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kupata yaliyo mengi. Ni Yesu Wilonja hapa, nyuma ya kamera ni timu yangu ya ufundi Together.